Hii najua haitasikilizwa na wengi, lakini ni ujumbe kwa wanachuo. Ngoja niwaambie, stage uliofikia wewe mwanachuo ambaye upo chuo sasa hivi ni stage ambayo unaweza ukajitathmini mwenyewe ukajua maisha yako baada ya hapo yatakuwaje. Yaani kujitathmini, kujua kwamba wewe ni nani na unataka kuwa nani na unataka kuishije hapo baadaye. Ukitaka kuwa mama, hapo hapo utakuwa mama, kwa sababu wengi tumewaona wameshakuwa wazazi wakiwa hapo hapo. Ukitaka kuwa mtu ambaye anaingia kwenye siasa, wengi tunaona wanatokea vyuo, sijui wanaanzaga sijui wavicha, sijui VCCM, wanaanzia hapo. Ukitaka pia kuwa watu ambao huko mtaani tunawaona ambao wameshabadilika kimwelekeo, pia ni hapo hapo chuo. Imagine hapo chuo umekosa hela labda ya boom, umekosa sijui hela ya kula, lakini ni kwa sababu serikali haijakupa. Wewe unafikiri ukitoka hapo hiyo serikali ndio itakupa hiyo ajira? Una muda mzuri wa kujitathmini kwamba hapa nifanye nini au hapa nisifanye nini kwa ajili ya maisha yangu ya baadaye. Na ndio maana watu ambao tunakuja mitaani baada ya chuo wengi sana tunakuwa tunaharibikiwa. Hiyo ni fact, kwa sababu tukiwa chuo tulihisi tumeenda kwa ajili ya starehe, lakini ni stage ambayo mtu unatakiwa kujitathmini, kujifikiria, kujijua kwamba mimi ni nani, nimetoka wapi, nimefika wapi na nitaenda wapi. Na ndio maana baada ya chuo watu wengi sana wanafungua biashara. Utasikia oh, wewe amepata mwanaume bwana sijui. Hapana, yeye alitumia muda wake vizuri, akasoma maendeleo, akasoma kitu kinachohitajika kwenye jamii, akajua natakiwa kufanya nini. Ndio maana baada ya chuo mtu nakuta pap ameenda amefungua biashara, mtu sijui hapo sijui ameenda wapi, mtu hap amepata kazi. Wewe unasema wewe kapata connection. No my dear, connection siku hizi nazo zishafeli. Ishi chuoni ukiwa unajua kwamba kuna kutoka hapo. Hatukatai ndo stage ya starehe, lakini kaa ukijua kwamba kuna kutoka hapo, kuna maisha baada ya hapo, kuna stage baada ya hapo. Jitathmini, jifikirie unayoyafanya ukiwa hapo yatakusaidia baada ya kutoka hapo, au yatakujengea nini baada ya kutoka hapo. Watu wengi hawayaongelei na hawalisemei, lakini kama upo chuo una nafasi nzuri sana ya kuyachagua maisha yako na kuyapanga maisha yako yakanyoka. Ukitoka hapo kila mtu akasema huyu mtu kweli alikuwa kuna kitu anakifikiria. Una kabu mkako, unaweza ukatoa hata 50,000. Siku hizi 50,000 kwa biashara za online ni kubwa mno. Yaani kama uko chuo unasikia hii, jitathmini. Huku nje mambo ni magumu. Kama ukianza kujiuza ukiwa huko, huku utakuwa chronic. Kama mkaka umeanza vitamaa vidogo vidogo huku, huku utakuwa chronic. Ndo hayo. Jamani, jamani.